Mtazamaji wa Kaskazini Mix, makala yangu ya leo nitakwenda kukuelezea kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu, dalili, athari na jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa huu. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. But don't forget to subscribe. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria aitwaye Vibrio cholera na unasambazwa kwa kupitia chakula ama maji ambavyo vilivyokuwa na pathogens hawa. Ugonjwa huu unawasumbua watu wengi sana pale ambapo wanaposhindwa kuwa makini na kufuata njia ambazo hazihitajiki kuzitumia. Twende tukaone dalili za kipindupindu ama ugonjwa wa kipindupindu: kutapika, kuharisha, kupungua uzito, ngozi kukosa nuru, mwili kupungua maji, kukosa na hamu ya kula. Hizo zilikuwa ni dalili. Twende tukaone madhara ya ugonjwa wa kipindupindu: mwili kuwa dhaifu, kupungukiwa na maji mwilini, figo kufeli, homa kali mara kwa mara na mwishowe kupelekea kifo. Je, unajua ni matibabu yake yanakuwaje? Kuandaa chakula kiusafi, kuosha mikono wakati wa kula, kuosha mikono wakati unapotoka chooni na kuwa mwangalizi katika kila kitu ambacho unachokifanya mradi pathogens hao wasiweze kuingia katika chakula ama maji. Ushauri: unatakiwa kuonana na daktari pale ambapo unapoona tatizo hili linazidi kuwa kubwa. Maelezo ni mengi, vingi vya kukufunza ndani ya Kaskazini Mix. Bonyeza button yenye alama nyekundu ili uweze kupata mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.